Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunakwenda kutazama itilafu lafdhi wal maana kwa mujibu wa watu wa balagha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndugu zangu, haya maneno ukiwapa wale wataalamu wa neno kwa neno watatafsiri hivi: itilafu lafdhi wal maana, maana yake maharibiko ya maneno na maana. Wazee wa neno kwa neno wanatafsiri hivyo, alafu anakuja kuparamisha mishipa ya shingo, wanakuja kuwabidiisha watu na kuwakufurisha na kuwashirikisha. Wallahi, hili genge ni genge hatari sana, ilmu hawana, alafu wanadai wanayo ilmu yenyewe. Si tatizo hili. Sasa neno itilafu lafdhi wal maana, maana yake kuchagua maneno bora na maana iliyo bora. Huo ni mustalaha wa watu wa balagha. Ukileta tafsiri zako ndo utaleta tafsiri hizo, kwa maana uharibifu wa maneno na nini maana, vitu viwili tofauti kabisa. Tunakwenda sawa? Taib. Hii itilafu lafdhi wal maana kwa watu wa balagha wanakusudia nini likija neno la namna hiyo? Wao wanasema huwa an takuna alalfadhu muwafaqatan lilmaani fatakhtaru alalfadhu aljazilatu walibaratu lshadidatu lilfakhri walhamasa. Wao wanasema ukisikia neno itilafu lafdhi wal maana, huwa an takuna alalfadh, nako ni kuwa kwa Maneno au matamko yawe matamko hayo muwafaqatan lilmaani, yanawafikiana na maana zake. Tunaona sawa? Ukisikia itilafu lafdhi wal maana kwa watu wa balagha, maana yake yapatikane maneno, maneno hayo yawe yanawafikiana maneno yenyewe pamoja na maana yake. Hayo ndo anaitwa itilafu lafdhi wal maana kwa mujibu wa watu wa balagha. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa usituletee tafsiri zako za ugoko katika maneno, lazima ujue hapo yamekaa kwa fani gani, ni anafasirika katika mustalaha gani, kwa mujibu wa fani ya maneno mahala yalipokaa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Fatakhtaru al-alfadhu al-jazla au fatukhtaru al-alfadhu al-jazla, huchaguliwa maneno mazuri au maneno ambayo yaliyo sahihi faswaha. Huchaguliwa maneno yaliyo faswaha, sawa. Walibaratu shadidatu lilfakhri, na sentesi au ibara ambazo zenye nguvu ya lilfakhri, kwa ajili ya kuleta ya kuelezea nini? Ufahari. Yani natazama sentesi ya kuelezea ufahari inakuwaje katika hali za namna hiyo, sawa. Walhamasa, au sentesi ya kuhamasisha jambo. Kibalagha sentesi ikija hivyo kibalagha inaitwa nini? Itilafu lafdhi wal maana. Semeni la ilaha illa Allah. Hasa kuna wale wazee wa neno kwa neno wanaoongopea watu, atakiona maneno yamekaa hivyo, yeye anatafsiri, alafu akisha tafsiri mishipa ya shingo inamsimama. Uharibifu wa maana na matamko, ndio maana yake. Watu wa balagha wanakusudia hivyo kweli? Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kile ambacho tunachokisoma, sawa. Watukhtaru lkalimatu raqiqa, lakini kadhalika na uchaguliwa maneno mepesi sana, arraqiq, yani maneno mepesi kabisa. Walibaratu layina, na ibara laini sana, sawa. Lilazli walmadhi, lilghazli walmadhi, kwa ajili ya kutengeneza ghazli, kwa kupendezesha na kusifia katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kanuni ya itilafu lafdhi wal maana, watukhtaru lkalimatu raqiqa, na yanachaguliwa maneno mepesi, walibaratu layina, na sentesi laini, sawa. Lilghazli walmadhi, kwa ajili ya kupendezesha na kusifia katika hali za namna hiyo. Kibalagha, maneno yanapokuja katika taratibu kama hizo yanaitwa itilafu lafdhi wal maana. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Mbona kama mmelala eh? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kaqaulihi, kama maneno ya watu wa balagha wanasema hivi: idha ma ghadabna ghadbatan mudariya hatakna hijaba shamsi au qatarati daman, idha ma a'arna sayyida min qabilatin dhura mimbar salla alaina wa sallama. Sawa? Haya, wanasema ka kaulihi, kama vile maneno ya watu wa balagha wanasema hivi: idha ma ghadabna ghadbatan mudariya, tunapokasirika au tunapochukia tukawa na hasira zinazoweza kuleta madhara, sawa. Hatakna hijaba shamsi au qatarati daman, bas kadhalika vile vile hatakna hijaba shamsi, tunaweza vile vile hata kuzuia nini? Kuzuia jua. Kwa hasira tunaweza kufanyaje? Au qatarati daman, au tunaweza kumwaga damu, matone ya damu yanaweza kumwagika vibaya mno tunapokasirika. Unaona maneno haya? Unaona maneno haya? Haya maneno kwa watu wa balagha yanaitwa nini? Itilafu lafdhi wal maana. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno, ni kuchagua maneno ambayo maneno haya yatakuwa yanakwenda sambamba na maana, na maneno haya yatakuwa yana maana ya maneno yaliyo fasaha na ibara ambazo zenye nguvu kwa ajili ya ufahari au kuhamasisha. Kwa hiyo unapoambia watu mimi nikichukia ni hatari, maana yake unahamasisha nini? Vita. Kwa maana vitani wewe haupoi, ndio maana yake, wewe ni hatari kwenye vita. Kwa hiyo inawezekana hata hiyo hatari huna, Lakini unasema maneno haya kwa ajili ya kufanya nini? Kuleta hamasa ili watu wapigane kwa hari na hamasa katika hali za namna hii. Na kweli kwa ile hari yako ulioleta ile hamasa, watu wakapambana kweli na wakapata ushindi. Sio kwamba wanajua sana au maarifa yao makubwa, ni ile hamasa ambayo wewe umewapa. Tunaelewana vizuri? Hamasa inatakiwa sana katika majambo. Ndio maana tunawaambia sana watu wetu, bila shaka wajaribu sana kutuunga mkono sana, tutafika mbali kutokana na ile pushing ambayo tunaipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mtu anapokasirika, hasira zinazoweza kuleta madhara, basi tunaweza kadhalika tukazuia hata mionzi ya jua au tukamwaga damu, matone ya damu yakaenea kila mahala. Maneno ya hamasa haya mtu akiyasikia kwa mujibu wa balagha, maneno yanapokuja hivi, haya yanaitwa itilafu lafdhi wal maana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Idha ma a'arna sayyida min qabilatin, pindi ambapo tunapomsogelea bwana wa kabila yoyote. Naona kazi hiyo, tunaweza kuzuia jua na tunaweza kumwaga damu, lakini tunapomsogelea yule bwana mkuu wa kabila lolote lile, dhurra mimbar salla alaina wasallama, utaona ghafla membari zote zinatuswalia sisi na zinatutolea salamu. Mimbar zote zinatuswalia sisi na zinatutolea nini? Unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba wote wananyenyekea kwetu, wanasema bana, basi yameisha, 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 si hatari. Kumbe nini? Mkwala mzee. Unaelewa mkwala? Kulikuwa kuna mtu mmoja kule kwetu anaitwa Jaji, Mungu amrehemu. Yule jaji bana alikuwa hatari, hana nguvu, lakini ukutana naye mkwala anaokupiga kama umjui lazima uogope mzee. Anakuambia na nisogelee na kama we na nani mwanaume nikuonyeshe. Alafu anakukazia sura hivi, anakutolea macho hivi. Anakuambia na nisogelee na kama na we na ni mwanaume. Alafu anakukazia macho. Ukimkazia ukamsogelea anakuambia na usitafute na sifa na watu na wakuone kama unaweza kunipiga. Alafu anapiga hatua mbili tatu anakuambia nasogea na nikuonyeshe. Sasa wewe unabakia tu kumwangalia unaona dunia ina watu, Mungu amrehemu bwana. Alikuwa anaitwa jaji huyo, mwamba huyo katika mwamba wake. Dunia ina miamba. Haya, sasa idha aarna sayyida, tunapomsogelea yule bwana min qabilatin, katika kabila lolote, dhurra mimbar salla alaina wasallama, ghafla zile mimbar zote zinaanza kutuswalia sisi na kututolea salamu. Manake wote wanakuwa wanyenyekevu. Wamefika jamaa, kimya. Lugha za namna hii lau zinapokuja kwa watu wa balagha, hizi lugha zinaitwa nini? Itilafu lafudhi wal maana, kwa sababu yamechaguliwa maneno ambayo maneno hayo yanaweza kutengeneza ufahari, lakini na kutengeneza hamasa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo linapokuja neno, inapokuja aya, itazame kwanza imekaa katika kanuni gani. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, itazame imekaa katika kanuni zipi. Yakija maneno ya wana wa vioni, atazame yamekuja katika kanuni zipi katika hali za namna hiyo, ndipo unaweza kufasiri yaliyo fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kutafsiri tafsiri tu, kusoma na kutafsiri kila mtu anaweza. Kusoma na kutafsiri tu, kila mtu anaweza, na wala sio ilmu. Kusoma na kutafsiri eti ikawa ndio ilmu, yani hiyo unajidanganya mwenyewe. Yaani ukisoma tu I'm going, ninakwenda, ndio elimu yenyewe iko hapo. Kuisha habari mzee. Sasa mawahabi wengi elimu yao ni kusoma na kutafsiri. Wengi, sisemi wote, ila wengi, 90% wako hivyo, ni kusoma na kutafsiri tu. Na ukimwona wahabi ana ilmu zaidi ya tafsiri, hawi wahabi hata siku moja. Kuna shekh wangu mmoja yuko pale Burundi, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Simtaji jina, yani yule ni mwamba, mimi namkubali. Ni wahabi, lakini ni wahabi mwenye akili sawa sawa. Hapeleki peleki kama ni ng'ombe. Yeye anakuambia kabisa hili hapana, hili ndilo, hili silo. Hata kama linapiga upande wake, yeye asiti kusema kweli. Kwa nini? Kwa sababu sio mtu wa tafsiri, ni mtu wa ilmu. Ukiwa mtu wa tafsiri ndio unaweza ukaona kwamba tafsiri ndio ilmu yenyewe. We mzee unanielewa?
Yaani ukuta sehemu pameandikwa babu majaa fi ittibai ilmi, alafu tafsiri mlango unaokuja katika kufata njia za elimu, afu eti hiyo ndio elimu yenyewe. Mawahabi wengi ni hivyo, tafsiri ndio elimu. Wewe uliona wapi tafsiri kuwa ndio elimu? Tafsiri ikawa ndio elimu yenyewe? Tafsiri ni mlango wewe wa kupelekea kuingia kwenye nini? Kwenye ilmu. Sasa wengi wanaishia hapa kwenye tafsiri, khalas, habari imekwisha. Hiyo tafsiri ya nani? Tunataka tumuone al-Imamu At-Tabari kasemaje hapa. Mwanachuoni huyo mwamba huyo, kwamba ye mtihani mkubwa kwa watu. Sawa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, wakakaulihi, kama vile maneno ya watu wa balagha wanasema, walastu binadhari ila janibi lghina idha kanat luliyau fi janibi lfaqri. Sawa, sikiza maneno haya, anasema walastu binadhari ila janibi lghina, mimi sitazami kabisa tendo la kukaa karibu na matajiri nikaona ni tendo la maana sana. Mimi sitazami kitu cha hali ya namna hiyo. Sawa. Idha kanat luliyau fi janibi lfaqri, ikiwa kama hao watu watukufu au wakubwa, ili waonekane ukubwa wao ni lazima wawepo kina nani? Mafakiri ndio wanaweza kuonekana ukubwa wao. Kama mafakiri hakuna, wapo wote matajiri, nani anaweza kujiona mkubwa? So anasema la khaira fil jannati idha lam takuni naru, hakuna faida ya pepo kama moto hamna. Kwamba pepo ikawa na maana sana wakati moto hakuna, haina maana. Si unanielewa vizuri? Fa idha lam takuni nara, fa idha lam takuni lmatar turwi fala takun nara tuhriq. Anasema ikiwa kama wewe sio mvua inayonyesha ikapata ikatengeneza mazao, basi jitahidi usiwe moto unayounguza hata yaliyopo. Sawa, tunaelewana vizuri? Wewe sio mvua, hauleti mazao, basi hata yalokuwepo usiunguze. Ndio maana yake. Sasa kuna watu wako hivyo, yeye sio mvua lakini ni moto wa kuunguza yaliyopo. Ndio utawaona watu, hakuna hata siku moja litafanywa jambo na Yusufu Diwani kwake likawa zuri, haitokei. Haina maana Yusufu Diwani ajui, ni yeye kaisha jiweka katika mandhari ya yule, sitaki kusikia, sitaki kuona chochote kile anachofanya, takiwe kizuri kwangu mimi ni hovyo tu. Alafu huyo ndo aita manhaji sasa. Kuna manhaji ya sawa inaweza kuwa hivyo? Wa aqimul wazna bilqisti wala tukhsirul mizan, na msimamishe mizani kwa nini? Kwa uadilifu. Muislamu anakuwa mwadilifu, lakini ukimwona kwamba wewe fanya zuri ni baya tu, fanya baya ndio baya zaidi, alafu huyo alafu wewe ukajiita Muislamu, wewe ni Wahabi tu, sio Muislamu, Wahabi tu, kwa sababu Uislamu ni tofauti na hayo. Sawa. Kwa hiyo hayo kuyanasibisha ndio Uislamu wenyewe, wewe ni Wahabi tu, wala hakuna namna, hakuna lugha nyingine ya kusema, ndio hiyo hiyo tu. Sasa sikiza, wanasema walastu binadhari ila janibil ghina, mi sio mtu natazama kukaa karibu na matajiri. Kwa sababu gani? Idha kanat alulia, ikiwa watu wakubwa au watukufu, fi janibil faqri, ili ujulikane utukufu wao lazima wawe karibu na, yani pembeni yao kuwe na mafakiri, ndio matajiri wanaweza kujulikana. Kama pepo moto hakuna, faida ya pepo ni nini? Yani kuona pepo ndio kitu kizuri sana, afu moto hamna. Kwa lazima kuwe na vitu viwili, kiwe dhidi ya hiki ndio kutaonekana faida ya hiki katika hali za namna hiyo. Yaani hata wewe ili uonekane unatanua, lazima wawepo watu wenye daraja ya chini, wewe ndio utaonekana unatanua yani. Lakini wote mnalingana au nyote mnazo. Sasa idha kathrati duyuku fasadati lailu, wanasema hata vijogoo vikishakuwa vingi na usiku hakuna kulala shekhe. Kitawika kijogoo kinawika saa 2, kingine kinawika saa 3. Nani analala saa usiku? Kwa hiyo idha kathrati duyuku, vijogoo jogoo vinavyochipukia chipukia vikiwa vingi tu vijogoo hivyo, basi kunatokea nini? Fasadati lailu, usiku unafanyaje? Unaharibika. Usiku unaharibika kwa vijogoo jogoo. Kwa hiyo hivi viwahabi wahabi mnaona vinachipukia chipukia, Vinaradiradi watu, ndio vijogoo hivyo. Kwa hiyo usiku unafanyaje? Ulimwengu wa dawa, ulimwengu wa Kiislamu unafanyaje? Unaharibika kwa sababu ya vijogoo vijogoo hivi vinavyo chipukia chipukia kuwika. Kuwika kwenyewe havijaweza kuwika vizuri, bado vinataka kuwika. Hatari sana we mzee, sawa. Wakakaulihi, kama maneno yake anasema watu wa balagha wanasema lam yatul laili walakin lam anam wanafa anni lkaratifa alalam. Sawa, anasema lam yatul laili, usiku wangu haukuwa mrefu, lakini walakin lam anam, lakini sijalala. Usiku ulikuwa mfupi, lakini sikulala vile vile pamoja na ufupi wake. We mzee unanielewa? Haya, wanafa anni lkara, na umenikimbia usingizi, umekimbia kabisa. Tifu lalam, nabakia na maumivu tu pale. Fundi ya kujenga vizuri pale pale panavuja pale usiku huo mzee. Usingizi ukikosekana unakuwa na mambo mengi kweli, yani unawaza hili unaleta hili basi ili mradi, na siku zote usingizi unakuwaga mrefu. Sasa huyu bwana anasema lam yatul laili, usiku wangu haukuwa mrefu, walakin lam anam, lakini sikulala. Wewe umeelewa nini?
Hapana, sijaelewa.
Usingizi yani usiku haukuwa mrefu na usingizi sina, sikulala. Wewe umeelewa nini? Haya, homework hiyo. Wanafa anni alkara, na usingizi umenikimbia. Usiku haukuwa mrefu, sikulala, usingizi umekimbia, sawa. Atifu alalam, lakini kawa na maumivu tu.
Tupe maana Sheikh, tupe maana.
Jamani, ni watu wa balagha hamuelewi? Hamuelewi kweli? Usiku unaokusudiwa hapa anakusudiwa mwanamke. Mwanamke ndio usiku mzee, sawa.
Tayib.
Sasa hakuwepo huyo, wewe unalalaje?
Sikizi.
Asio na mke anakoroma tu, hana usingizi mzee. Nirudie tena, ambaye hana mke halali. Haulali mzee, tunalala sisi wenye wake. Wewe Anisa unanielewa? Tunalala sisi wenye wake. Na kuna wakati mwingine hata yule mwenye kamke kamoja halali na yeye. Kakiwa kamke kake
Kamke.
kapo kwenye jambo fulani kanaumwa, naye anaumwa anajikunja. Sasa unalala nini we mzee? Oa pili. Sisi hapa ndo tunalala. Sawa. Wanafa anni alkara, usingizi umenikimbia. Nani alokimbia hapa? Taya, na maumivu mimi ninayo.
Allahu Akbar.
Si balagha hiyo, au hujaelewa?
Hapo nimeelewa vizuri sana.
Haya sasa jambo limekwisha. Na mwisho niseme tu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na washekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.